Tuko hapa katika eneo la bonde la mafuriko la Mtanana. Ni eneo ambalo mvua za El-Nino zilileta athari kubwa katika eneo hili. Wananchi na watumiaji wa barabara walitumia muda mwingi kusubiria, hasa pale maji yanapokuwa yamezidi usawa wa barabara na kuzidi kina cha barabara. Na kutokana na athari hiyo, serikali iliona umuhimu wa kutekeleza mradi huu mkubwa wa ujenzi wa kuinua tuta la barabara, ambapo katika eneo hili jumla ya kilomita 6 za barabara zimeinuliwa na kuwekwa makalavati makubwa yenye ukubwa tofauti tofauti 7, ikiwa na lengo la kuweza kutosheleza wingi wa maji ambayo yalikuwa yanakuja eneo hili na ambayo yalikuwa yakifurika na kukaa kwa muda mrefu bila kupungua. Tunashukuru serikali yetu kwa kutenga fedha hizo, na sisi TANROADS mkoa wa Dodoma tunasimamia mradi huu kwa ukaribu zaidi. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa anaitwa Estim Construction Company kwa thamani ya shilingi bilioni 26.15. Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 13 mwezi Juni mwaka jana 2024, na kwa mujibu wa mkataba ulitarajiwa kukamilika tarehe 13 Novemba mwaka huu 2025. Hii kutokana na umuhimu wa kazi hii kukamilika katika eneo hili, mkandarasi amefanya juhudi mbalimbali ikiwemo kufanya kazi zaidi ya muda ili kukamilisha kazi muhimu. Na kama mnavyoona, kazi ya ujenzi wa madaraja yote 7 imekamilika, uinuaji wa tuta la barabara pamoja na kuweka lea mbalimbali za vifusi imekamilika, na sasa hivi amekamilisha kabisa kazi ya uwekaji wa lami katika eneo lote la barabara yenye urefu wa kilomita 6. Tunatarajia kazi ya uwekaji wa alama wa barabarani utaanza rasmi mwanzoni mwa wiki ijayo, na kazi za uwekaji wa taa pia utaendelea. Ni matarajio yetu kwamba baada ya kuweka alama hizo za usalama barabarani na kukamilika, barabara hii itafunguliwa kwa ajili ya matumizi ya eneo hili. Sisi mkoa tunaendelea kusimamia kwa ukaribu kuhakikisha kwamba kazi zote na hata hizi za kukamilisha zinaendelea kwa viwango vinavyotakiwa, na utekelezaji wake mpaka sasa umefikia 97% ya mradi. Kwa kazi zilizobakia ni hizo chache nilizozieleza za kuimarisha usalama, lakini vile vile katika ujenzi huu wa mradi wa Mtanana tumefanya maboresho ya kujenga eneo la parking katika eneo la Kibaigwa. Eneo la Kibaigwa pale mjini pamekuwa na changamoto ya magari kusimama kwa wingi, hasa kipindi ambacho barabara inakuwa iko busy na kusababisha msongamano wa mara kwa mara. Baada ya kuona changamoto hii kupitia mradi huu, eneo hilo pia limeimarishwa, limejengwa eneo la parking kubwa ambalo linaenda kutosheleza magari yanayozidi 23 kwa wakati mmoja, magari makubwa. Lakini vile vile eneo la parking na eneo hili la bonde la Mtanana kunaenda kuwekwa taa kwa ajili ya kuwa na kuimarisha hali ya usalama wakati wa wote, kwa maana ya usiku na mchana, ili kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanafanya shughuli zao bila kukutana na changamoto yoyote na huku wakiwa salama.
Kama mnavyoona, na mradi wetu una jumuiya kilomita 6.5. Mpaka sasa tuko hatua za mwisho za kumaliza mradi huu. Nadhani sio muda mrefu tutaukabidhi kwa wananchi kwa ajili ya matumizi ya barabara. Lakini napenda kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya Regional Manager wa TANROADS pamoja na timu yake nzima ya TEKU pamoja na serikali nzima in terms of utendaji na ulipwaji wa gharama za mradi. Kingine Kimsingi mradi huu hatujakutana na changamoto nyingi zaidi ya maji kipindi wakati tunaanza tu, lakini kwa changamoto zingine zote za ujenzi hatujakutana nazo ambazo zimesababisha kuto kuendelea kwa mradi. Ndio maana kama mnavyoona kwa utendaji umeenda kwa spidi kutokana na hatujapata changamoto za kiutendaji.
Kwa tu tunaishukuru serikali kwa kile ambacho ilikiahidi kwa wananchi kwamba itakuja kufanya marekebisho, kuja kutengeneza. Ni kweli tunaona matengenezo yamefanyika ya hali ya juu. Hapa sidhani kama maji yatakuja tena kusumbua eneo hili. Watu tutapita kwa urahisi, tutapita kwa urahisi, wala hakuna shida yoyote. Ila tu tulikuwa tunaomba zile sehemu ambazo zilikuwa zimebakia wangemalizia ili kwamba tuone kama kweli barabara imefanywa kazi kweli, maana tuliambiwa kwamba kutakuwa na taa, wasisahau kuweka taa, taa ziwekwe, maana sisi bodaboda tunafanya kazi masaa 24.